Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 5 na ya 6. Naam, kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro. Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha ikiwa ni wakati mwingine tena tunaendelea kukutana katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ninaomba uandae Biblia yako karibu pamoja na daftari yako kama ukipenda, ili tunaposoma neno la Mungu, ile mistari ambayo itakuwa inakugusa zaidi kuliko mingine au utakuwa unaielewa zaidi kuliko mingine, inoti pembeni na ujipe nafasi ya kuitafakari tena na tena na kujiombea neema ya kuishi, kwa sababu siku zote unaposoma Biblia na ukiona kuna mstari umeuelewa zaidi, jua mahali hapo ndipo Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huu. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Baba umetukutanisha tena kuendelea kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi, utuwezeshe kuweza kulisoma na kulielewa. Hekima yako ijifunue ndani yetu, ili kwa neno lako la uzima tuendelee kufanywa upya, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 5 na ya 6. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 5. Naingia bustanini mwangu, umbu langu, bibi harusi, nachuma manemane yangu na rihani, nala sega la asali na asali yangu, nanywa divai yangu na maziwa. Kaleni rafiki zangu, kanyweni, naam, nyweni sana wapendwa wangu. Nalikuwa nimelala, lakini moyo wangu umacho. Nasikiliza, mpendwa wangu anabisha. Nifungulie, umbu langu, mpenzi wangu, hua wangu, mkamilifu wangu. Kwa maana kichwa changu kimelowa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku. Nimeivua kanzu yangu, niivaeje? Nimeitawadha miguu, niichafueje? Mpendwa wangu aliutia mkono wake tunduni, na moyo wangu ukachomeka kwa ajili yake. Nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu. Mikono yangu ilidondoza manemane, na vidole vyangu matone ya manemane penye vipini vya komeo. Nalimfungulia mpendwa wangu, lakini mpendwa wangu amegeuka amepita. Nimezimia nafsi yangu aliponena, nikamtafuta nisimpate, nikamwita asiniitikie. Walinzi wazungukao mjini waliniona, wakanipiga na kunitia jeraha. Walinzi walindao kuta zake wakaninyang'anya shela yangu. Nawasihi, enyi binti za Yerusalemu, ninyi mkimwona mpendwa wangu, ni nini mtakayomwambia? Ya kwamba nazimia kwa mapenzi. Mpendwa namna gani ni mpendwa wako, wewe uliye mzuri katika wanawake? Mpendwa namna gani ni mpendwa wako, hata wewe utusihi hivyo? Mpendwa wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Kichwa chake ni kama dhahabu safi sana, nywele zake ni za ukoka, nyeusi kama kunguru. Macho yake ni kama hua penye vijito, wakioga kwa maziwa, wakiikalia mito iliyojaa. Mashavu yake ni kama matuta ya rihani, ambayo hufanyizwa manukato. Midomo yake ni kama nyinyoro, inadondoza matone ya manemane. Mikono yake ni kama mianzi ya dhahabu iliyopambwa kwa zabarajadi. Kiwiliwili chake kama kazi ya pembe iliyonakishiwa kwa yakuti samawi. Miguu yake ni kama nguzo za marimari zilizowekwa juu ya misingi ya dhahabu. Sura yake ni kama Lebanoni, ni bora mfano wa mierezi. Kinywa chake kimejaa maneno matamu, ndiye mzuri sana pia pia. Ni huyu mpendwa wangu, ni huyu rafiki yangu, enyi binti za Yerusalemu. Mlango wa 6. Mpendwa wako amekwenda wapi, wewe uliye mzuri katika wanawake? Mpendwa wako ameugeukia upande upi, ili tumtafute pamoja nawe? Mpendwa wangu ameshukia bustani yake, kwenye matuta ya rihani, ili kulisha penye bustani, ili kuchuma nyinyoro. Mimi ni wake mpendwa wangu, naye ni wangu, hulisha kundi lake penye nyinyoro. Mpenzi wangu umzuri kama Tirsa, mwenye kupendeza kama Yerusalemu, wa kutisha kama wenye bendera. Uyageuzie macho yako mbali nami, Kwa maana yamenitisha sana. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni pa Gileadi. Meno yako kama kundi la kondoo wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila mmoja amezaa mapacha, wala hakuna aliyefiwa kati yao. Mashavu yako ni kama kipande cha komamanga nyuma ya barakoa yako. Wako malkia 60 na masuria 80 na wanawali wasiohesabika. Hua wangu, mkamilifu wangu, ni mmoja tu, mtoto pekee wa mamaye. Ndiye kipenzi chake aliyemzaa. Binti wakamwona wakamwita heri. Malkia na masuria nao wakamwona wakamsifu, wakisema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama wenye bendera? Nalishukia bustani ya milozi, ili kuyatazama machipuko ya bondeni, nione kama mzabibu umechanua, kama mikomamanga imetoa maua. Kabla sijajua, roho yangu ilinileta katikati ya magari ya wakuu wangu. Rudi, rudi Mshulami, rudi, rudi, ili sisi tukutazame.